Uhuru Kutokana na Hukumu ya Wengine na Daktari Jim Richards. Mimi sio vile unanivyofikiri, na pia mimi sio ninavyofikiria. Mimi ni yule nadhani unanifikiri. Mtume Paulo alikabiliwa na hukumu chungu kutoka kwa watu wale ambao alikuwa amewafikia kwa Injili. Yaonekana kuwa fasaha katika ustadi wake wa kusema kama Apolo, kama ilivyo kawaida kwa watu walio na nia ya kidini. Hali ya kiroho ya Paulo ilipimwa kwa uwezo wake kwa msemaji. Wasikilizaji wake waliingia katika hukumu walipojaribu kujibu swali, kwa nini Apolo anahubiri bora zaidi kuliko Paulo? Kwa hiyo Apolo alihukumiwa kuwa ametiwa mafuta zaidi. Paulo alihukumiwa kuwa ndogo. Kweli wa kusikitisha ulikuwa kwamba Apolo hata hakuzaliwa mara ya pili alipowahubiria waumini hawa wa Korintho. Alihubiri ubatizo wa Yohana, si Injili. Paulo kwa upande mwingine alikuwa amehubiri Yesu na wengine walikuwa wamemvutwa kwa Bwana. Hata hivyo, Wakorintho walikataa ukweli kwa ajili ya udanganyifu ulioundwa kupitia hukumu zao. Kwa wahubiri wengi leo, hili lingelikuwa tukio la kukandamiza kihisia na uwezo wa kubadilisha hatima yao. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3, Paulo alijibu hukumu hilo, lakini kwangu mimi ni neno ndogo sana likihukumiwa na nyinyi au na hukumu ya wanadamu. Naam, sijakuhukumu nafasi yangu. Inaonekana kwamba Paulo hakuwa na hitaji la kujithibitisha kwa wengine. Hukumu zao zilikuwa nazo uwezo wa kudhibiti maisha yake. Wasiwasi wake kuu ulibaki kuwa Injili. Mwenendo wake haukubadilishwa ili kukidhi maoni ya wanadamu, lakini aliweza kubaki kwenye njia na hatima yake kwa sababu tu alikuwa huru kutoka kwa nguvu ya hukumu. Hatimaye mwishoni mwa maisha yake alisema kwa ujasiri, nimevipiga vita, vunja vizuri, mwendo nimeumaliza. Ili kutimiza uwezo wetu kuishi katika maisha yetu na kutambua ndoto zetu, ni lazima tuishi bila hukumu za wengine. Bila shaka tunapaswa kupokea pembejeo. Biblia inatufundisha kwamba kuna faida kati ya kupokea shauri. Mipango hushindwa kwa kukosa mashauri, bali kwa washauri wengi hufanikiwa. Methali 15 mstari wa 22. Tunapaswa kusikiliza washauri waliohitimu, lakini mwisho wa mchakato wa kufanya maamuzi lazima tufuate kila tunachoamini kuwa hekima ya Mungu kwetu. Hatukujifunza kamwe kuishi nje ya mioyo yetu au kufuata mwongozo wa Mungu ikiwa tunatawaliwa na maoni ya wengine. Watu wanaotawaliwa na hukumu wanaishi kwa maoni ya wengine yana nguvu juu yao. Wanawasuta watu wanaotoa ushauri, wanawashutumu wengine kwa kujaribu kuwadhibiti. Kwa kweli, hisia hiyo ya udhibiti ni matunda ya kupanda na kuvuna. Kama vile Mathayo 7 mstari wa 2 inavyosema, na kipimo kile utakachopimia ndicho utakachopimiwa. Watu wanajaribu kudhibiti wengine kwa hukumu, huhisi wamedhibitiwa sana hivi kwamba mara chache hutafutwa au kusikilizwa ushauri. Watu kama hao huathiriwa isivyofaa na maoni ya wengine. Kuwaogopa watu ni mtego hatari, bali kumtumainia Bwana ni salama. Methali 24:25. Watu wapumbavu wanaishi maandiko haya kinyume. Wanamuogopa Mungu lakini wanaamini watu, huku ukidhibiti Tunapojali zaidi kila ambacho watu watasema kuliko jinsi Mungu anavyoona hali fulani. Fikiria hofu ya kushindwa, vichochoo vingi tofauti ya kihisia moyo vinavyohusika katika hilo, lakini kwa wengi uoga huo unawategemea yale ambayo wengine watasema. Nikishindwa, hitaji hilo la kibali hutuzuia katika kufanya maamuzi. Hatuhisi uhuru na uweza wa Mungu, hivyo tunahisi kupooza katika kila uamuzi. Confucius, mwalimu wa maadili na mwafasaha wa Kichina aliyeishi kuanzia mwaka wa 551, alisema utukufu wetu mkuu si katika kuanguka kamwe, bali katika kuinuka kila tunapoanguka. Mwandishi wa Methali alisema hivi, maana mwenye haki ataanguka mara saba, ataanguka mara saba, huinuka tena, bali mwovu huangushwa chini kwa msiba. Methali 24 mstari wa 16. Alipoulizwa jinsi ilivyo kuhusu majaribio yake 10,000 yaliyoshindwa kuunda balbau, Thomas Edison alijibu, sijafeli, nimepata njia 10,000 ambazo hazifanyi kazi. Sijavunjika moyo kwa sababu kila jaribio mbaya linalolitumiwa mbali ni hatua nyingine mbele. Kila mvumbuzi mkuu na kila kiongozi mkuu amelazimika kushughulika hadharani na kushindwa wale wanaoendelea kugundua uvumbuzi mkubwa au kuwa na mitindo ya maisha yenye ushawishi ni wale ambao wako huru kutokana na hukumu za wengine. Baada yangu alikuwa mpenda ukamilifu na mlevi. Nilipokuwa mtoto, nilimsikia kila mara akisema, ikiwa nafaa kufanya basi inafaa kutenda haki. Nikikumbuka jinsi wazazi wake, babu na nyanya, walivyokataliwa kisheria, ningedhani kwamba mawazo hayo yalikuwa sehemu ya kile kilichomsukuma kunywa. Kutamani ukamilifu ni mateso yanayotokana na woga, hofu na tunda la kutopata upendo. Mwenye kutaka ukamilifu anaogopa hukumu. Aina hii ya mawazo ilitawala nusu ya kwanza ya maisha yangu. Hatimaye hitaji la kufanya lililo sawa na kuwa sawa lilikuwa na kuwa hitaji la kuonekana kuwa sawa. Baada ya muda ikawa muhimu zaidi kwamba wengine walifikiri nilikuwa na sahihi kuliko mimi kuwa sahihi. Nilikuwa na wasiwasi zaidi na jinsi inavyoonekana kuliko jinsi ilivyokuwa. Hii ilisababisha kujilinda, kuhama, lawama, kusema uongo na udanganyifu wa kila aina. Wakati fulani maishani mwangu niligundua ukweli. Ikiwa nafaa kufanya, basi inafaa kufanya vibaya hadi niweze kujifunza kufanya hivyo kwa njia ifaayo. Leo sijali sana maoni ya watu nikilinganisha na tamaa yangu ya kujifunza na kukua kama mtu mwandishi, mwanafunzi, baba na mume. Hatuwezi kuwa tunapofunika nyimbo zetu, hatuwezi kukabiliana na jinsi ilivyo ikiwa tunatumiwa na jinsi tunavyoonekana. Maendeleo yetu kibinafsi yanauziwa tunapodhibitiwa na kile ambacho wengine wanafikiria. Hata hivyo, udhibiti ambao wengine hutumia juu yetu ni wa kufikiria. Haijawezeshwa na nia zao, inaamuliwa na imani zetu. Hakuna anayeweza kutawala. Tunatoa udhabiti wetu kwa kubadilisha kitu kingine. Kuna kitu tunachohisi tunaweza kupata, kitu ambacho tunadhamini zaidi kuliko kuwa na udhibiti wa maisha yetu. Tunapodhamini kitu zaidi ya uhuru, tutasalimisha udhibiti wetu wa ubinafsi. Watu wengine wanadhamani kuwa na kisingizio kikubwa cha kutafuta ndoto zao.
Self faith hope.
Watu wengine wanadhamini idhini, baadhi ya watu wanadhamini uhuru wa kutowajibika, lakini wakati wowote tunapotoa uhuru wetu, wakati wowote tunahisi kudhibitiwa, tunapaswa kujiangalia sisi wenyewe badala ya kutazama wengine na kuwashtaki.
God wants blessing help others bring the love of the world. One of the reasons do some practical things
Tunapaswa kujiuliza, ni nini ninachodhamini sana katika hali hii hivi kwamba ninaacha kudhibiti maisha yangu.
uses my side, you know, he
Watu wengi wangependelea kifo kuliko kuacha uhuru wao.
every grandfather
Mtazamo huo ndio ulioleta mapinduzi ya Marekani. Nipe uhuru au nipe kifo, kilikuwa kilio cha Patrick Henry.
can may have
Baadhi ya watu hukaa katika mahusiano wenye vurugu kwa sababu wanadhamini usalama wa kifedha zaidi ya usalama wa kimwili.
and they would have all the way
Baadhi ya watu hukaa katika makanisa yenye matusi ya kihisia kwa sababu kujitambulisha na kikundi fulani na muhimu zaidi kuliko mafuata wa Mungu.
here crop failure. Man, back very common for
Usikose popote tunapohisi kudhibitiwa, tumebadilisha uhuru wetu kwa kitu ambacho tunakiona kuwa cha thamani zaidi.
crop failure. Doing they thought
Yesu alikuja ili kutuweka huru, tukiwa huru kutoka kwa dhambi, huru kutoka kwa ubinafsi na huru kutokana kwa sheria, huru kutokana na dhambi ya dhambi, tukiwa huru kutokana na nguvu ya hukumu.
can look the ways myself, whatever hardships may
Kumfuata kwa moyo wote ndiyo maisha salama zaidi ulimwenguni.
if they matters, I am
Ina amani kubwa zaidi, ina uhuru kwa hisia ambayo zote tunaamini.
happen. One of my reasons I don't
Ili kufanya hivyo, inahitaji kwamba tumtumaini vya kutosha ili kutumia ukweli wake katika maisha yetu. Ni lazima tutembee katika upendo, ni lazima tutupilie mbali njia yetu ya awali ya kupata usalama na furaha na kufuata mafundisho yake.
take family to born Christians says
Mojawapo ya maneno muhimu sana ambayo tunapaswa kuamini ni katika kutoa haki ya hukumu.
realize you got that I because if I'm going to help
Hatua ya kwanza ya kujikomboa kutoka kwa udhibiti wa wengine ni kuachilia wengine kutoka kwa udhibiti wetu wenyewe.
shot, just
Ni sheria ya kupanda na kuvuna.
you should always do
Hukumu tunayotoa inarudi kwetu. Tukiwa tumebanwa na kutishiwa na kutiririshwa. Luka mstari wa sita, sura ya 6 mstari wa 38.
now every
Wakati mwingine hiyo inakuja kwa namna ya hukumu ambayo wengine huleta dhidi yetu.
action
Nyakati nyingine ni jinsi hukumu tunazozitoa kwa wengine zinavyopimwa kwetu.
of earth
Tukihukumu kwa ukali, tutaamini kwamba watu wote wanahukumu vikali.
making when
Ikiwa tutajaribu kudhibiti wengine kupitia hukumu zetu, tutahisi kudhibitiwa na hukumu zao. Ikiwa tutasengenya kuhusu kushindwa kwa wengine, tutafikiri kwamba kila mtu anasengenya kuhusu kushindwa kwetu.
say to come out prosperity
Njia pekee ya kujikomboa kutokana na kuvuna basi ni kupanda mbegu za upendo na rehema.
was my I poverty incredibly
Tunapofanya hivyo, tutatoa matokeo fulani mara moja na mengine yatachukua muda. Ni lazima tuachilie watu katika mioyo zetu zilizopita na saa sasa kutokana na hukumu yetu.
family with kids
Paulo alisema, hakikisha unafanya unavyokupasa, kwa maana ndipo utakapofurahia kuridhika binafsi, kufanya kazi yako vizuri, na hutahitaji kujilinganisha na mtu mwingine yeyote.
for 3 a month. So always lived trying to figure out feel normal.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4.
That big for me.
Ni lazima tufikirie mahali ambapo hisia zetu za kibali hutoka kwa kumjua Mungu na hali yetu ya kujiamini kutokana na kutembea pamoja na Mungu.
It's like
Ni lazima tujikomboe kwenye kutokana na jaribio la kutafuta ukuu wetu kwa kuwahukumu wengine.
really
Hatujui kwa nini mtu yeyote anafanya chochote, hata kama tunafikiri tunavyofanya hivyo. Hukumu yetu haibadilishi ukweli, inatufunga tu kwa hukumu za wengine. Kwa hivyo tujikomboe kwa kuwaweka huru wengine. Hebu tuache majaribio yetu ya bure ya kudhibiti wengine kupitia hukumu zetu na kusalimisha haki yetu ya hukumu. Hapo ndipo tunaweza kupata uhuru kutoka kwa hukumu ya wengine.